Piga, piga kwa Yesu, piga, piga, piga makofi, piga, piga kwa Yesu, piga, piga makofi, piga, piga kwa Yesu, piga. Haleluya! Wapi vigelegele? Cheza kwa Yesu, cheza, cheza kwa Yesu, cheza, cheza kwa Yesu, cheza, cheza kwa Yesu, cheza. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi Kalvari. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi Kalvari. Haleluya. Na ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Baba. Ndio, ndio, ndio Mfalume, wastahili utukufu milele Bwana. Na ndio, ndio, ndio Ebeneza, wastahili utukufu milele Bwana. Hey! Na ndio, ndio, ndio mponyaji, wastahili utukufu milele Bwana. Weka mikono yako juu na tunakurudishia utukufu wote Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba, tunakurudishia utukufu wote Baba,
Tunakurudishia utukufu wote
na tunakurudishia utukufu wote Baba. Hey! Waza, teremuka, teremuka, kila mtu teremuka, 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 kila mtu teremuka, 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 kila mtu haya, panda, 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 we, iye kele kele, kele kele, ye kele kele, ye kele kele, ye kele kele. Zambe wa mo, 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 zambe wa mo. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua. Tukuza Yesu, tukuza Yesu, tukuza Yesu, tukuza Yesu, tukuza.
Tukuza, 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 tukuza.
Yekele kele.
Moyo. Hallelujah.
Sema amen.
Come on, celebrate Jesus. Appreciate them. Asanteni. Hallelujah, hallelujah. Minister Deno, we will give you a good ample time when we go for lunch. Hallelujah. So that we may celebrate the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Can you say thank you, Jesus? Can you say again, thank you, Jesus? Are you happy to be in the house of the Lord? Shall we be seated in the presence of the Lord, please? Hallelujah. So let me take this opportunity. Are we ready for the next session? Are you ready for the next session?
So take out your Bible, take out your notebook, take out your good pen. Kama kalamu yako inakwama kwama, unaweza uliza mtu haraka haraka. Hallelujah. And for those who want to go for the biological break, ile break ya kupunguza mwili uzito, for the gentlemen, mandugu za Yusufu, unaweza tokea kwa hii mlango uende hivi, na ni mandugu za Yusufu wale wamebadilishwa, si ndio? Alafu wengine ndugu za Yusufu wengine unaweza tokea hapa. So hapa nyuma ya hii huko ni mandugu. Madada za Yusufu msipatikane huko, sawa sawa. Radi inaweza kupiga ukiwa pande hiyo. So madada za Yusufu wakina Dina na wale wengine, unashika hii laini hivi, unaenda straight mpaka ile kona yenye hii corridor inashikana na ile. Kwa hiyo kona, ukiingia tu kwa hiyo kona utaona ofisi za Matiang'i ziko hapo. Na kama wamejaa usingoje. Nyinyi hamjaumbwa na break, wengine wanapanda first floor hapo, wengine second floor hapo. Sawa sawa. Okay. So shall we be standing as I bring unto you the servant of the Lord, the woman of God, Pastor Miliana, all the way from Kakamega. Come on, appreciate her until she arrives. Appreciate her until she arrives. Appreciate her until she arrives. Now, just before I give her the mic for you to appreciate, do you have Sifa hapa karibu? Sifa huko? Kuja, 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 kuja. Kuja. Huyu Mama Sifa kuja. Huyu wakati huyu alidungwa mimba kwa ndoa yake, sio ya nje, kwa ndoa. Huyu naye Mungu akawa amemweka Avenue Hospital, si ndio? Oh, Jeff pia nataka mshike hii maneno ndio muappreciate neema ile inakuja. Wamama wote wale mko wajawazito, pokea hii neema. Na wale kushika mimba imekuwa shida, pokea hii neema. Na wale mmekuwa mnashika mimba inatoka, unashika inakwepa, unashika inakwepa. Shika tumbo yako sasa haraka haraka. Shika tumbo, sema kuanzia leo. Exodus, freeze, wake up haraka haraka. Exodus 23:23. Kuanzia leo hakuna kutoa mimba. Nikishika paka miezi 9 ndio niambie mtoto sasa tokelezea. Bado naona mama ananiangalia hivi. Exodus 23:23. For my angel will go before you and bring you into the land the Hittite, Perizzite, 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 I will cut them off. 24. And you shall not bow down to their God, nor serve them, nor do according to their works, according to their works. But you shall. Hatukuwa tumemaliza hiyo phrase 24. But you shall utterly overthrow them and completely break down their sacred pillar. So tuna break down pillar zote na madhabahu yote yenye kushika mimba inatoka. Unashika mimba inatoka. Unashika mimba inatoka. And then verse 25 inasema, and you shall, 25, 25, 25, next verse. So you shall serve the Lord your God. Your work will be to serve the Lord your. Na Mungu naye atafanya nini? Atu anafanya tu kitu moja, serve the Lord your God. Na Mungu naye anafanya nini pande yake? And he shall bless your bread and bread and water. Number 2, I will take away sickness away from your. Number 3, next verse. No one shall suffer miscarriage. Hiyo ndio nilikuwa nasema. We serve the Lord, tunakataa miscarriage. Nashika hiyo mbima because hiyo Bwana alisema kabla sijakuweka kwa tumbo mamako nilikujua. So shetani anakuja kuanza kuharibia pale mayai na mbegu kama zinashikana, shetani amekaa hapo, ametuma kapepo hapo kana zikitaka kushikana naye anaharibu. Sema yangu haiharibiki. Sema yangu haiharibiki. Alafu anasema there shall be no barren in your, and then I will fulfill the numbers of your years. Tutaishi miaka yote yetu yote. 80 years, 90 years, 70 years. Hakuna kwenda na 30, 40, 50, 60, hapana. Sema hapana. Sasa huyu alipoolewa, mimba yake ya kwanza ndiyo hii. Hii ndiyo mimba ya huyu ya kwanza. Mimi niliiona, ndiyo hii ya kwanza. Sasa huyu naye ndiye alizalisha huyu. Alimidwife. Huyu alipoenda kwa hospitali akapatana na Mungu ameweka mtumishi huko.
Behave. Mhubiri na pia nini? So akazalisha huyu. Huyu naye akafika wakati wake akashika mimba. Mimba yenyewe ndio hii. Mimba ndio hii. Tena alipoenda kuzaa, mahali alienda huyu naye amepigwa transfer ako hapo. Tena alipotaka kuzaa huyu bado akazalisha yeye. Na wewe siku ile naona unadunga mtu mimba ukishaoa. Sasa naona mwingine hapa. Hata kama uliretire bado utaitwa. Bado utaitwa. Sasa I charge you. Wewe Timotheo, imani iliyokuwa ndani ya nyanya yako na imani iliyokuwa ndani ya mama yako sasa naiona ndani yako. Shikilia imani. Kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu. Sasa wewe behave, utuletee fourth generation. Na kanisa liseme. Na huyu naye ukipatikana na kesi uende judiciary, mtakutana naye huko. Hallelujah. Appreciate Pastor Miliana, please.
Muulize kama anaweza. Oh.
You are the tallest. Angalia tu kama wewe ndio the tallest, unaweza uona vichwa za wengine kuja. Aha. Kuja, appreciate yeye anapokuja. Nitakwambia kwa nini. Appreciate yeye. Pia yeye ni mhubiri. Naye ni mimba ya huyu ya pili. Kitinda mimba ya huyu ndio huyu. Naye ako na watoto wawili. Oh, sasa oh, pole pole pole. Sorry, amenirekebisha. Iko watatu, karibu 7 years. 7, 8, 9. Hapo, alafu kuna mwingine karibu 3, 2, 3 up 4, alafu the acting last born naye ako 2 years. So tuna appreciate Mungu kwa ajili yake. So sasa yeye ndiye akalimanie mama yake, si ndio? Ndio kitu itoke huku irudi pande hii.
Oh my God, oh my God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Glory to God.
Tukufu kwa Yesu.
Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tainama, tainuka, Mungu ni mmoja tu. Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Tainama, tainuka,
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Tainama,
tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Oh, tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini
Ukimwona?
Tainama,
Tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Oh, Mungu ni mmoja tu. Mungu ni
Mmoja tu. Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Tumwabudu Bwana. Let's just worship the Lord.
Zabashekapata
Just worship the Lord.
setaba ikaradoshteraba
Worship the Lord. Worship the Lord. Just worship the Lord.
Zungumza
na Mungu, zungumza na Mungu. Just talk to him.
Zibados
Just talk to the Lord. Just speak to the Lord.
Tu.
Sakapakata intarado sekepata radadadiarabahana zakoti katante rebando sede proshatapa.
Utamwambia nini ukimuona? Utamwambia nini ukimuona? Speak to the Lord. Speak to Jesus. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Worship you, Lord.
Katapa satai sitayanda radoza zikapatande rebradadadabasa.
Worship you, Lord. Worship you, Lord. Tainama tasujudu, Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Tainama tas.
Tunainama, tunasujudu. Mungu ni mmoja tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu
I want to thank the Lord
kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ametupatia,
for this opportunity he has given unto us.
kwa sababu hakika kama sio yeye
Because surely if it were not for the Lord, we would not be here today.
hatungelikuwa hapa. Lakini kwa ajili ya kusudi lake
But because of the purposes of the Lord,
hakika tuko hapa leo, na tuko hapa kwa ajili ya sababu.
today we are here. And we are here for a purpose.
Praise God.
Hallelujah.
Kwa hivyo nataka tu kuhakikishia ya kwamba
I want to assure you,
usiwe hapa tu kama mtazamaji,
don't just be here as an observer,
kwa sababu sisi wote tumekuja hapa kwa sababu,
because all of us have come for a reason.
na kila mmoja wetu amekuja hapa ili apate kubarikiwa,
And every one of us has come so that they can be blessed of the Lord.
na kila mmoja wetu amekuja hapa si kuharibu wakati wake,
And none of us has come to waste their time.
lakini tumekuja hapa ili tupokee kile Mungu anataka tuweze kupokea.
But we have come so that we can receive what the Lord wants us to receive from Him.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tuweze kuketi.
May we take our seats.
Kama mnavyojua jina langu naitwa Pastor Miliana Oyando.
As you know, her name's Pastor Miliana Oyando.
Mimi nahubiri katika kanisa la Powerhouse kule nyumbani Humsalaba.
She preaches in Powerhouse Humsalaba.
Amen.
Hallelujah.
Na tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu
But I want to thank the Lord today
kwa ajili ya kutuwezesha kufika hapa.
for giving us the opportunity to be here.
Tuliweza kutembea na wapendwa
We traveled with our fellow brethren
kutoka huko Western.
from the Western region.
Ninajua kuna wakati watapata ya kuweza kuhudumu na wengine kuweza kusalimia,
I know they'll get an opportunity to minister and say hi to us.
lakini ningeomba tu waweze kusimama. Wale tumetoka tunao Western, Vihiga, Kakamega.
But I request them to stand wherever they are.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
We may be seated.
Mnaweza mkachukua viti vyenu.
Najua Bishop tuko na nyimbo za Kiluhya ile tutaimba hapa, lakini wakati huo mwingine.
We have songs that we will sing at the opportune time.
Just want to also acknowledge the bishop together with his wife
Nataka pia ni wa recognize Bishop together pamoja na mke wake
and for having prepared this conference so that we can be able to meet together.
kwa kuweza kutengeneza kongamano hili ili ndiposa tukaweze kukutana pamoja.
I also want to recognize Pastor Judith Obwamo is here with us.
Ningependa pia kumu recognize Pastor Judith Obwamu ambaye yuko pamoja na sisi.
I know her time is going to come.
Najua na wakati wake utafika pia.
And I'm just happy to meet. I've been following the people from Kajiado.
Na pia nimekuwa nikiwafuatilia wenzetu kutoka Kajiado.
We love you, are in my heart, even when I'm in Western.
Tunawapenda, muko ndani ya mioyo yetu hata tukiwa kule Western.
And I always pray for you.
Na kila wakati tunawaombea.
And our brethren from Githurai.
Na ndugu zetu kutoka pande za Githurai,
Githurai, those are mine.
hao ni wetu.
Amen.
Amen.
And from Rongai.
Na kutoka pande za Rongai.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo, I just want us to go to the point.
Na
And they, okay, from brethren from Luanda, hey, Luanda tunangojea. Tunataka mtetemeko wa ardhi unakuja.
Yeah, there's an earthquake coming.
Mtetemeko utakuja, unakuja.
Amen.
So relax tu mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Yes, kwa hivyo I also thank God for having seen, this is my last born.
Ninashukuru Mungu kwa kitinda mimba.
Siko hata nimemuona.
I didn't see, I had not seen him.
And I thank God because God had purposed that today he may interpret for me.
Lakini nashukuru kwa maana Mungu alikusudia leo atakuwa mkalimani wangu.
I believe that his wife is here with, is here. Huh? Hajakuja? Oh, okay. Okay, amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni msaada wangu wa karibu.
So I want to thank the Lord because he's my present help.
My really present help.
Ni msaada wangu wa karibu.
Leo nimekuwa na msukumo wa kutoa ushuhuda wangu fulani.
Today I have had an urge to give my testimony.
Niko na ushuhuda nyingi lakini nataka kuwaambia hii.
I have many testimonies, but I want to give this one.
In 1997, 98, 99,
Yeah. Mwaka wa 97, 8, 9,
I was suffering from cancer.
nilikuwa naugua ugonjwa wa saratani.
I had cancer of the uterus.
Nilikuwa na saratani ya tumbo la uzazi.
Tumbo la uzazi. Now, being a medic,
Nikiwa mhudumu,
I understood exactly what cancer is.
nilielewa kuwa kwa kina saratani ni nini.
Nilikuwa nimetamani kuwa na watoto wengi.
I had intended to have many children.
At least 5.
Kama watano hivi.
But because the doctors saw that I had cancer of the womb,
Lakini kwa sababu madaktari waliona ni kwamba niko na saratani ya mfuko wa uzazi,
they told me not to have any more children.
wakaniambia kwamba huwezi kupata watoto wengine.
And so I stopped from there.
Na vile walivyosema nikasitisha hapo.
Nikawa, I had a problem.
Nikawa na shida.
A big problem.
Shida kubwa.
But by then I was still saved.
Lakini wakati huo pia nilikuwa nimeokoka.
And I trusted that God
Na nikatumainia kwamba Mungu
is able to heal.
anaweza kuniponya.
One time I went to Kenyatta Hospital.
Wakati mmoja nikakwenda kule Kenyatta Hospital.
I stayed in Kenyatta from morning to evening without even seeing the doctor.
Nikakaa kutoka asubuhi hadi jioni bila kumwona daktari.
And then when I came back to the house, I told the Lord,
Na niliporudi nyumbani nikamwambia Bwana,
I am not going to go to hospital anymore.
sitarudi tena hospitalini tena.
If by your stripes I have been healed,
Kama kwa mapigo yako nimeweza kuponya,
can I want to prove you right, oh Lord.
ninataka kuhakikisha neno lako liko sawa.
I want healing from you.
Ninataka kuponywa na wewe.
I fasted for 7 days.
Nikafunga siku 7.
I prayed in my house.
Nikaomba pale nyumbani.
On the 5th day, the Lord visited me.
Siku ya 5 Bwana akanitembelea.
He came into my room.
Akakuja katika chumba changu.
I was weak because I was fasting.
Nilikuwa sina nguvu kwa maana nilikuwa nafunga.
This Bena was very small.
Huyu hapa alikuwa kijana mdogo.
He didn't even know what was going on.
Sikuwa ninajua ni nini kilikuwa kinaendelea.
And by luck or by whatever, my husband had gone on safari.
Na pia mume wangu hakuwa wakati huu, alikuwa ameenda safari.
So day 1, I prayed, day 2, day 3, day 4.
So siku ya kwanza, ya pili hadi ya 4 nikaomba.
The fifth day, I was in my bedroom.
Siku ya 5 nikiwa katika chumba changu cha kulala
Hapa civil servants too.
hapa tu civil servants,
I felt like somebody had entered my room.
Nikasikia ni kama kuna mtu ameingia katika chumba changu.
And I feared.
Na nikawa na hofu.
I could not even turn my head to look behind.
Singeweza kugeuka kuangalia nyuma.
And it is like that somebody came very near to me from behind.
Na ni kama yule mtu akawa amenikaribia sana kwa mgongo wangu.
And he touched me from behind at my back.
Na akaniguza kwa mgongo wangu kutoka nyuma.
Just here.
Hapa, hapa mahali hapa.
Then I felt something like an electric shock.
Nikasikia ni kama umeme umenipiga.
In my whole body, nikasikia,
Mwili wangu wote nikasikia ni kama nimepigwa na umeme.
I fell down.
Nikaanguka chini.
And I said, thank you, Lord, for healing me.
Na nikasema asante Yesu kwa kuniponya.
That is how I was healed.
Na hivyo ndivyo nilipata uponyaji wangu.
I used to bleed.
Nilikuwa nikitokwa na damu.
I was thin.
Nilikuwa nimekonda.
I was a miserable woman.
Nilikuwa mwanamke ambaye ameteseka sana.
But the bleeding stopped.
Lakini kutokwa kwa damu kulikoma.
From that time,
Kutoka kwa wakati huo,
I went again for another check.
nikaenda tena kuangaliwa na daktari.
And they wondered,
Na wakawa wanajiuliza,
what happened with you? Because I had cancer stage 3.
nini kilifanyika, kwa sababu nilikuwa na saratani stage ya 3.
Stage 3. I told them, Jesus has healed me.
Nikawaambia kwamba Yesu ameniponya.
And my health was restored.
Na afya yangu ikarudishwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I'm giving this testimony because
Ninatoa ushuhuda huu kwa sababu
God has got a purpose for you.
Mungu ana kusudio juu ya maisha yako.
God had a purpose for me from 1997 up to now. I'm strong and healthy
Mungu alikuwa na kusudio kwa maisha yangu kutoka mwaka wa 97 mpaka sasa.
for a purpose.
Kusudio.
I am here for a purpose.
Niko hapa kwa ajili ya kusudio.
He did not heal me just to be there,
Hakuniponya tu nikae hivyo.
but I was healed for a purpose.
Aliniponya kwa ajili ya kusudi.
I was healed so that I can speak here today.
Aliniponya ndipo niweze kusimama hapa siku ya leo.
I was healed so that I can continue proclaiming the greatness of the Lord.
Aliniponya ndiposa niweze kuendelea kutangaza ukuu wa Mungu.
I was healed so that I can speak to you
Niliponywa niweze kuongelesha wewe siku ya leo
that Jesus is a healer.
ya kwamba Yesu ni mponyaji,
That Jesus is able to save you
ya kwamba Yesu anaweza kukuokoa
from any situation, from any sickness,
kutoka kwa jambo lolote, kutoka kwa magonjwa yoyote,
from any problem that you may have.
kutoka kwa shida yoyote ambayo unaweza kuwa unapitia,
From 1997 up to today, because God had a purpose for me.
kutoka mwaka wa 97 mpaka siku ya leo, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudio na mimi.
Oh,
Haleluya.
I can say the Lord is good.
Ninaweza kusema ya kwamba Mungu ni mwema.
I can testify that Jesus is a healer.
Ninaweza kushuhudia Yesu anaponya.
I can testify that Jesus is able to save you.
Ninaweza kutoa shuhuda Yesu anaweza kukuokoa.
I can testify that Jesus is able to deliver you.
Ninaweza kutoa shuhuda Yesu anaweza kukukomboa.
I can testify that God is able to remove you from that situation that you are in.
Naweza kutoa shuhuda ya kwamba Mungu anaweza kukutoa kwa jambo lolote ambalo uko ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Today I'm speaking about understanding God's purpose for you.
Leo naongelea kuhusu kuelewa kusudio la Mungu ndani ya maisha yako.
Understanding God's purpose for you.
Kuyaelewa makusudio ya Mungu ndani ya maisha yako.
Ukiwa mama,
If you are a woman, a lady,
elewa Mungu amekuumba kwa nini.
you must understand why God created you.
Kama wewe ni baba,
If you are a father,
elewa Mungu alikuumba kwa nini.
you must understand why God created you.
Kama wewe ni mzee,
If you are an elder man or woman, you must understand why you were created.
uliumbwa kwa nini? Kijana, kijana, jiambie niliumbwa kwa nini?
Young people, a young person, ask yourself, why was I created?
Kwa nini niliumbwa?
Why was I created?
Because ni hatari sana
Because it is very dangerous
kutokuelewa ni kwa nini uko hapa,
if you fail to understand why you are here.
kutokuelewa ni kwa nini uliumbwa.
Failing to understand why you were created.
Even if you are conceived through unajua kuna wakina wasichana wakati mwingine wanazaa, hata ukikuwa kama hata ulikuwa raped na ukazaa mtoto,
There are times where ladies are raped and they get children.
that child, even if you are conceived from being raped,
Hata kama wewe ulibakwa,
you are there for a purpose.
uko hapo kwa studio.
God did not make you be raped so that uweze kuua huyo mtoto,
Mungu hakukufanya tu hivyo ndiposa uweze kumuua yule mtoto.
lakini you are there for a purpose.
Lakini uko hapo kwa ajili ya kusudio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama, kama umeolewa,
A mother, if you are married,
unajua kina mama wengi, especially hao wasichana wetu wadogo, mtu anafikiria tu I'm in love,
you know, our ladies, especially the young ones, people are just looking to love.
so I'm getting married,
Yeah, I am in love, so I'm getting married. Naolewa tu.
lakini hajui maana, the purpose of marriage.
But they do not understand exactly the purpose of marriage.
Kijana mdogo anachukua msichana anaoa,
A young person, a young man takes up a young lady and they get married.
anasema tu si watu wanaoa, wacha tuoane,
And they just say, yeah, people get married, so let us also get married.
lakini hawajui the purpose of that marriage.
But they do not understand the purposes of the marriage.
Anaingia katika ndoa,
They get into a marriage.
wanaanza kufanya fanya vitu, wanafanya fanya vitu, wanaanza kupigana, wanaanza kupigana, kutokuelewana.
They start doing their own things. They start fighting. There's a lot of misunderstanding.
Alafu msichana anabeba vitu zake anarudi kwao,
And then the lady picks up her things and goes back home.
kijana anaendelea na maisha.
And the guy continues with his life.
Lakini huo sio mpango wa Mungu.
But that is not the plan of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpango wa Mungu katika ndoa ni ya kwamba hawa watu wawili
The plan of God in a marriage is that these two people, they meet together,
wakutane, wawe kitu kimoja, waendeleze mpango wa Mungu.
they become one, so that they can continue the purposes of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haukuolewa tu kwenda tu ati nimeolewa,
You didn't just get married so that you can say you were married.
lakini you are fulfilling, yani unaendeleza mpango wa Mungu katika ndoa.
But you're fulfilling the purposes of God in a marriage.
Hawa watu wawili wakielewa, they will work out their marriage
These two people, when they understand ya kwamba wataweza kufanya kazi katika ndoa yao,
with being careful,
wataweza kukua makini sana katika ndoa yao,
because that marriage, that unit is very precious to them.
kwa sababu ndoa hiyo ni ya maana sana kwao.
Na ni kitu ambacho Mungu amewapatia
And it is something that God has given them
ili waendeleze kazi ya Mungu.
so that they can continue the work of God.
Mpango wa Mungu katika ndoa
The plan of God in a marriage
ni ya kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea kupitia kwenu wawili.
is that the work of God can continue through those two people.
Kazi ya kujenga familia,
The work of bringing up a family.
kazi ya kujenga nchi,
The work of, building up the nation.
kazi ya kujenga familia
The work of building a family.
na kazi ya kujenga mwili wa Kristo.
And the work of building up the body of Christ.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Na usipoelewa ni kwa nini mko katika ndoa, mnaharibu mpango wa Mungu.
But if you do not understand why you're in a marriage, you are scattering the plans of God.
Mnaanza kufanya fanya vitu ambazo Mungu hapendezwi nazo.
You begin to do things that God is not pleased with.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kisha mpango wa Mungu unasambaratika.
And eventually the plans of God come to a halt.
Na unajua shetani hapendi.
And you know the devil does not lie.
Kazi ya shetani ni kutaka kuharibu mipango ya Mungu.
The plan of the enemy is to scatter the work of God.
Kazi ya shetani ni kuharibu ndoa.
The plan of the enemy is to destroy marriage.
Kazi ya shetani ni kuharibu Vijana wetu wasiweze kujua mpango wa Mungu juu yao.
The plan of the devil is to destroy young people so that they do not know the purposes of God in their lives.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na huyo shetani anapoingia ndani yako,
And the enemy, when they come into your life,
anachukua akili zako,
he captures your mind.
anakufanya unakosa kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yako.
He makes you not to understand the purposes of God in your life.
Wakina mama walio hapa,
To the ladies who are here,
nataka kukuambia hiyo ndoa yako Mungu anaijua.
I want to tell you, the marriage that you're in, God knows it.
Huyo msichana ambaye hujaolewa,
To a young lady who's not married yet,
Mungu atakupatia mume.
God will give you a husband.
Na ukiingia pale ni lazima ujue mpango wa Mungu ni nini kwa ajili yako katika hiyo ndoa.
And when you enter into marriage, you must understand the purposes of God in your life in that marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye Mungu atawabariki mkiwa wawili, na Mungu atawatia nguvu, atawapatia maarifa ili muweze kulinda ile ndoa na kuendeleza kazi ya Mungu.
Then God will bless the two of you. And God will strengthen you. God will give you wisdom so that you can be able to guard that marriage and you continue the purposes of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye Mungu akiwa mbinguni atawaona, atasimama na nyinyi, wewe kijana na wewe msichana, atawatengeneza, atawapatia mtumishi mzuri, mtumishi ambaye atawatunza, na ikiwa mtamsikiliza,
And God in heaven, He is able to see and to stand with you, young man, young lady, and make you, He's able to make you, and will give you a good servant. God will give you the spirit to preserve you so that you can hear.
hakika mtaona ndoa yenu ikiendelea
You will be able to see your marriage succeeding
na mtatimiliza mpango wa Mungu.
and accomplish the purposes of God over your lives.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu anapokuwa mbinguni, he is looking at a man and a woman.
When God in heaven is in heaven, look, akimwangalia mwanamume na mwanamke,
Anawatazama, anataka, anawategemea
He is looking at you. He is depending on you
muendeleze mpango wake.
to continue his purposes.
Wakati wa uumbaji Mungu aliumba tu Adam na Eve wawili,
Where in the times of creation, God created Adam and Eve only.
na aliwategemea sana ili waweze kuujaza ulimwengu, ili waweze kuendeleza kazi yake na kuendeleza jina lake na kufanya ile generation yao
And He put His trust in them so that they can fill the earth, so that they can continue the work of God and to continue the plans of God. Na kufanya kizazi hicho
ili ipate kujua ya kwamba kuna Mungu.
so that they can know that there is a God in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo unapokosa kuenda katika ule mpango,
So when you fail to walk in the purposes of God,
unafanya, you want to cripple the work of God, unafanya kazi ya Mungu inakosa kuendelea.
you make the work of God to come to a stone.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I just want you to understand.
Nataka muweze kuelewa.
Kila mtu personally.
To every individual personally.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua shida watu wengine inakuwa ukihubiri yeye anafikiria hiyo ni ya ule.
You know, sometimes to many of us, when somebody is preaching, you think that is not my message.
No, it is yours.
Hapana, ni yako wewe.
Ni yako.
It is for you.
Wacha kuangalia huyo mtu mwingine.
Stop looking at anybody else.
Hili neno linalosemwa ni langu.
This word that is being spoken is mine.
Sema ni langu.
Say it is mine.
Na linapokuwa lako unalichukua
When you receive the word of God
na unali embrace
and you embrace it
na unaanza kulifanyia kazi.
and you begin to work on it,
Ukiendelea kulifanyia kazi lile neno ambalo umelipokea, Mungu anaanza kujithibitisha.
as you continue to work on the word that you've received, God begins to reveal himself.
Anajithibitisha na anakubak, anakutia moyo, anakusukuma
He reveals himself. And he backs you and strengthens you and pushes you.
na anakupatia akili nzuri, anakufanya kuelewa, anakupatia maarifa.
And he gives you a good mind. And he makes you to understand. And he gives you understanding.
Kama ni ndoa, anakupatia maarifa ya kutunza ndoa.
If it is in your marriage, it gives you the wisdom to preserve your marriage.
Kama ni kijana ambaye umeoa,
If you're a young man who's married,
anakupatia maarifa ya kutunza mke wako,
it gives you the wisdom to be able to preserve your wife.
kwa sababu umepokea neno
Because you've received the word.
na unajua purpose. Purpose kwa Kiswahili ni kusudi.
Kusudi.
Unajua kusudi la ndoa yenu
And you understand the purposes of marriage.
na unakuwa alert,
And you become alert.
akili inakuwa timamu, unakuwa watchful.
Mwangalizi.
And you have a sound mind and you're watchful.
Mume anaangalia, kijana anaangalia na msichana anaangalia, hii ndoa yetu. This is something very precious that God has given to us.
Yeah, the husband is alert and the wife is alert as well.
Na mnaitunza ndoa yenu vizuri.
And you begin to work on your marriage.
Kila wakati ukiwa na akili timamu.
Every time with a sound mind.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na unapokuwa na akili timamu kila wakati,
And when you have a sound mind,
let me tell you, the devil will not creep in.
wacha nikwambie, shetani hakuwezi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because akili iko alert.
Because your mind is alert.
Na unajua ikiingia huyu ni muovu shetani.
And you understand that when this happens, it is the enemy, the devil.
Na huyu anataka kuharibu the purpose of God in my marriage.
And he wants to destroy the purposes of God in my marriage.
Na utamfukuza kwa maombi
And you will chase him away in prayer.
na utakuwa tu mshindi kila wakati.
And you become victorious every time.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Understanding your purpose in everything.
Kuelewa kusudio katika kila jambo.
Wakati mwingine kanisani,
There are times even in the church,
do you understand why you are in that particular ministry?
je, unaelewa ya kwamba kwa nini uko katika huduma hiyo?
Unajua watu wengi huenda kanisani lakini hajui kwa nini ako pale kwa ile kanisa.
Many people go to church but they do not understand why they are in that church.
Anaenda hapo anaanza kukua agent wa shetani.
They go to that particular church and they become an agent of the enemy.
Anaanza kukua, anatimiza makusudio ya shetani, anataka kutimiza kwa ile kanisa.
They begin to work the purposes of the devil in that particular church.
Lakini ni lazima uelewe kwa nini niko katika kanisa ambalo niko ndani.
But you must understand why you are in a particular church.
Kwa nini nilikutana na huyu mchungaji akanihubiria nikaingia katika kanisa lake?
Why did you meet this man of God who preached to you and you were able to go in that church?
Na Mungu anataka nifanye nini katika hili kanisa?
And what does God want me to do in that particular ministry?
Bwana asifiwe. Na unakaa hapo ikiwa unaelewa
Praise the Lord. And you stay there when you are understand the secret of your man of God, that he will preach to you.
chini ya yule mchungaji, atakuhubiria, atakutengeneza, atakujenga ikiwa unaelewa kusudio lako la kuwa pale.
He will make you. He will build you. If you only understand the purpose as to why you are there.
Alafu unaona Mungu anakujenga chini ya yule mchungaji.
And you see God building you under your man of God.
Unapata, unafanya kazi ya mchungaji na kuwa rahisi.
And you begin to make the work of the man of God easy.
Unakuwa msaidizi wa mchungaji.
And you become a helper to the man of God.
Una support maono yake.
And you support his vision.
Na unakaa ikiwa unatulia,
And you stay there humble.
kwa sababu unaelewa kusudi la Mungu kuleta katika ile kanisa.
Because you understand the reason as to why God called you into that ministry.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila kitu maishani mwetu chini ya jua
Everything under the sun,
lazima uelewe kusudio lake ni nini.
you must understand what it is meant for, what is its purpose.
In the Garden of Eden,
Katika shamba la Edeni,
Mungu alipomuunda Adam akamweka pale
when God created Adam and put him there,
na akamweka Eve.
and he created and put Eve there as well.
Somehow
Somehow. Kwa namna fulani,
walisahau kusudio la Mungu juu yao.
they forgot the purposes of God over their lives.
Kwa sababu Mungu alipomuumba Adamu
Because when God created Adam,
kuna terms and conditions
there were some terms and conditions he gave them.
ambazo alimpatia.
That he gave them.
Mwambia kuna huu mti,
And he told them that there's this tree, from this tree do not eat any fruit.
kwa hiyo mti msikule, lakini miti ingine yote mkule.
All the other trees, you can eat of its fruits.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Adamu akakubali,
And Adam agreed to it.
akawa na ushirika na Mungu.
And he had fellowship with God.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Lakini ilifika wakati
But it reached a time
The devil took up his mind.
Shetani akakuwa amenyakua akili zake.
Akajisahau.
And he forgot himself.
Akaondoka kidogo.
And he deviated a little bit.
Akamwacha Eve.
And he left his wife Eve.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Eve naye akajisahau kabisa.
And Eve forgot herself completely.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akasahau mimi nilimpata huyu mume na aliniambia Mungu alimwambia hivi na hivi na hivi.
And he forgot that I found my husband. And he told me that God told him this and this and this.
Na kwa sababu she forgot, alisahau kusudio lake.
And because she forgot her purpose, what was her purpose there?
Akaanza kumuentertain shetani.
She began to entertain the devil.
Shetani alikuja tu pale
And the devil came there
na uongo uongo zake.
with deceit.
Mwambia, kwani Mungu alisema, kweli Mungu alisema ati msikule ile tunda?
And he told her, did God really say that you should not eat of this fruit?
Na unajua alikuwa, she knew the instructions ambayo Mungu alikuwa amepeana.
And do you know she knew the instructions that God had given Adam.
Akaanza kukubaliana tu na shetani.
And she began to agree with the devil.
Akaanza tu kumuentertain.
And she began to entertain the devil.
Akaanza tu kumsikiliza.
And she began to listen to the devil.
And the purposes, she forgot the purposes that God had created them for.
Na akasahau kusudio ya kwamba kwa nini Mungu alimuumba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Haraka haraka.
And just in a rush,
When Adam came,
Adamu alipokuja,
kamwambia, kampatia tunda.
she gave him the fruit.
Na kwa sababu Adam pia alikuwa amejisahau, the devil has taken away his mind.
And because he had forgotten himself, the devil had taken away his mind.
He didn't think quickly and resist to take the fruit.
Hakufikiria kwa haraka na kukataa kulikula lile tunda.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Na akakubali
And he agreed.
from Eve.
Kutoka kwa mke wake Eva.
Na akakula tunda.
And he ate of the fruit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mumeanza kusinzia? Are you dozing?
Are you asleep?
Praise God.
Praise the Lord.
And then he ate the fruit.
And na Adamu akakula lile tunda.
Kwa sababu shetani alitaka kuharibu kusudio la Mungu katikati ya Adam na Eve.
Because the devil had purpose to destroy the purposes of God in the life of Adam and Eve.
So wakajipata, hey, washakuwa uchi.
So they found themselves naked.
And God came to visit them.
Na Mungu akawatembelea kama kawaida.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kauliza, Adam, where are you?
And he asked Adam,
Uko wapi?
where are you?
Sisi huwa tunakutana na wewe hapa.
We always meet here at this time.
Na leo uko wapi Adam?
But where are you today?
Akasema niko hapa, tumejificha.
And he said, I am here hiding from your presence.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu akauliza, na kwani mumekula lile tunda ambalo niliwakataza msile?
And God asked him, did you eat of the fruit that I told you not to eat?
Hallelujah.
Hallelujah.
And he said, this woman
Na ye Adamu akasema, huyu mwanamke,
uliyenipatia
the woman that you gave me,
is the one that has given me the fruit and we have eaten.
yeye ndio amenipatia lile tunda na tumelikula.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Lakini Mungu, our God, Mungu wetu ni Mungu wa makusudio mazuri,
But God is a God of good purpose, good plans.
mipango mizuri, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema nyingi, Mungu ambaye alijua ya kwamba huu ni uzao wangu.
Good plans. Is a God full of love. Good of great mercies. A God who understands that this is my creation,
Hey, nimewaumba na sitawaacha tu wapotee hivyo.
that I have created them, and I'll not leave them just like that.
Akasema no, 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 I can't lose my people.
Na akasema ya kwamba sitawapoteza watu wangu.
Siwezi kuwapoteza.
No, I will not lose my people.
Niliwaumba kwa mfano wangu.
I created them in my own image.
Niliwaumba wapate kuniabudu.
I created them so that they can worship me.
Niliwaumba ili Wapate kuendeleza kazi yangu.
I created them so that they can continue my work.
Hey, lazima nitafute njia nyingine.
I must look for another way.
Lazima nitafute njia nyingine nipate kuwaokoa, nipate kuwarudisha kwangu.
I must look for another way so that I can save them, so that I can return them back to me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ikisha ndipo akatengeneza mwili,
And so he created the body,
mwili ambao uliitwa Yesu,
a body that was called Christ,
mwili ambao ulizaliwa na mwanamke,
a body that was born of a woman,
a woman, mwanamke aliyeitwa Mariamu.
a woman who was called Mary.
Akasema
And he said, I will send,
nitatuma mwili kwa huyo mwanamke ili azaliwe,
and I will send flesh through the woman so that he can be born,
ili aweze kupigwa na kutundikwa pale kwa msalaba, jinsi tuliona katika Isaya 53.
so that he can be crucified and be beaten as we had seen in Isaiah 53.
Oh, how the purposes of God are for good for us.
Ya kwamba makusudio ya Mungu ni mazuri kwa maisha yetu.
Oh, makusudio ya Mungu ni mazuri kwako wewe ndugu.
The purposes of God are good over your life.
Makusudio ya Mungu ni mazuri kwako wewe dada.
The purposes of God are good in your life, my sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamleta Yesu.
And he brought Jesus.
Yesu akaja
And Jesus came.
akafa pale msalabani ili tuweze kukombolewa, ili tuweze kumrudia Mungu.
And he died on the cross so that we can be saved. So that we can be reconciled to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukikosa kuelewa the purposes of Jesus coming for us.
But if you fail to understand the purpose as to why Jesus came for us,
Oh my God. Bwana asifiwe.
praise the Lord.
Ukikosa kuelewa kusudi la Yesu Kristo kuja
If you fail to understand why Jesus came,
then you'll be doomed to hell.
utatupwa kwenye tanuri la moto.
The only way for us to be saved is to accept Jesus Christ to be our Savior.
Njia tu tunaweza kuokoka ni kwamba tumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ukimkubali unaanza kutembea kulingana na maagizo yake.
And when you receive him, you begin to live according to his will.
Ni lazima utembee kwa maagizo yake.
You must walk according to the will of God.
Bila kutembea katika maagizo ya Bwana,
If you fail to walk in the will of God,
hauwezi kutimiza makusudio ya Bwana kwa maisha yako.
you cannot be able to fulfill the purposes of God in your life.
Bila kupeana maisha yako, bila kunyenyekea.
Without giving your life, surrendering your life, without submitting yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Bila kujinyima,
Without
denying yourself.
denying yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hauwezi kuelewa makusudio ya Bwana.
You will fail to understand the purposes of God in your life.
Yesu alikuja, akafa, akazikwa, akafufuka ili upate kuokolewa.
Jesus came, he died, he was buried, and he rose again so that you might be saved.
Lakini kuna masharti.
But there are terms and conditions.
Hauwezi kuingia tu, hauwezi kufanya tu vile unavyotaka.
You cannot just enter. You cannot just do whatever it is that you want.
Lazima ufuate masharti.
You must follow the terms and conditions.
Masharti ya kutembea katika wokovu, masharti ya kumfuata Bwana.
The terms of walking in the will of God. The terms of walking with Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Na lazima akili yako iwe timamu.
You must have a sound mind, a sober mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipoteze akili yako kama vile Eve alivyopoteza akajisahau.
Don't lose your mind like the way Eve lost her mind and forgot herself.
Eve alijisahau, akaanza kumuentertain shetani, akamsikiliza, akaanza kusikia ndoto, maneno yake.
Eve forgot herself. And she began to entertain the devil. And she began to listen to the devil. And she began to listen to the words of the devil.
Shetani akapata nafasi.
And the devil found a gap, a space in her.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ile space ambayo shetani alipata ndani ya Eve ika extend to Adam.
And the space that the devil got in Eve was extended to Adam, his husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mpaka saa hizi huyo shetani bado anafanya kazi.
Until today, the devil is still at work.
So you have to be alert.
Lazima uweze kuwa uko na Uko kamili, uko timamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we walk in salvation, we walk with alertness.
Unapotembea katika wokovu, unatembea kama uko makini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siwezi kuingia kwa wokovu na nijisahau.
And you cannot get into salvation and forget yourself.
Ni lazima nikuwe alert na nifanye maagizo ya Mungu.
You must be alert. And you do the purposes of God.
Nifanye jinsi Mungu anavyotaka.
And you do what God wants you to do.
Nikitembea katika njia ya wokovu,
As you walk in the way of salvation,
nikijua ya kwamba niko na adui ambaye ni shetani na halali, hapumziki.
knowing that we have an enemy who is the devil, and he does not sleep. He does not rest.
Kwa hivyo hata wewe
So, even
lazima uwe alert, kwa sababu kile kitu ambacho tumepata ambacho ni wokovu is very very precious.
you must be alert. Because the thing that we have received, salvation, is very precious.
And this salvation ambayo iko ya dhamana sana,
And this precious salvation that we have received,
the devil is eyeing at it like this.
shetani anaiwinda na anaiangalia namna hii.
Kila saa ako tu hivi anaangalia wokovu wako.
Every time is looking at your salvation.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So you have to wake up.
Lazima uamke.
You have to be alert.
Lazima ukuwe makini.
Lazima utunze wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka.
You must work out your salvation with fear and trembling.
If there is anything precious in my life,
Kama kuna kitu cha dhamana ndani ya maisha yangu, it is salvation.
ni wokovu. Vitu vingine vitapita, kila kitu kitapita, lakini wokovu ni wa dhamana sana, ambao ni lazima ni utunze kwa kuogopa na kutetemeka, kwa kuogopa na kutetemeka.
All other things will pass away. Everything will pass away. But salvation, it is very precious. And it is important that I preserve it in fear and trembling. In fear and trembling.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us check from the book of Romans.
Wacha tusome kitabu cha Warumi.
Understand. Romans chapter 8. Romans chapter 8
Warumi 8.
verse 28.
Warumi 8:28.
Tutaendelea mpaka verse 39.
Tutaisoma, we'll continue until verse 39.
Romans. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Praise God.
Hallelujah.
Hebu niweke kwa Kiswahili. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, katika mambo yote,
In all things.
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Praise God.
Bwana asifiwe.
Katika kuwapatia mema,
In giving them good.
anafanya kazi kwa wote wampendao katika kuwapatia mema. Kusudio la Mungu
The purpose of God
ni kutupatia mema, kutupatia mambo yaliyo mazuri.
is to give us good. To give us things that are good.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake,
To them that are called according to his purpose.
wale walioitwa kwa kusudi lake.
To them that are called according to his purpose.
Mungu ako na mpango mzuri, anafanya mema, anakupatia mema, anakuponya magonjwa, anakupatia akili nzuri, anakuinua, anakubariki, anakupatia kila hitaji, kwa sababu makusudio yake ni mazuri.
God has a good plan. He does good things. He gives good things. He heals of our sickness. He gives you sound mind. He lifts you up. He blesses you. He gives you, he provides for all your needs. Because his purposes are good over your life.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Give me the next verse.
Patie kurasa nyingine.
Maana wale aliowajua tangu asili.
For to them whom he knew from the start.
Tumekuwa tukifundishwa kwamba Mungu alitujua from the beginning.
Yeah, we're being told that God knew us from the beginning.
Bishop, Bishop alifundisha jana, alisema ilikuwa before creation.
The bishop taught yesterday and said, before creation,
Alitujua.
God knew us.
Aliwajua tangu asili. Mungu alikujua tangu asili.
God knew from the foundations of the earth.
Na aliwachagua.
And he chose them.
Alikujua na akakuchagua.
He knew you and he chose you.
Imagine, alikuchagua wewe.
Just imagine, God chose you. You.
Alikuchagua katika hiyo ndoa yako.
He chose you in that marriage.
Alikuchagua katika hiyo kazi yako.
He chose you at your place of work.
Alikuchagua katika familia yako.
He chose you in your family.
Alikuchagua katika kanisa lako.
He chose you in your church.
Alikuchagua wewe.
He chose you.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, tangu asili.
From the foundations of the earth.
Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake,
He chose them from the foundations of the earth to be conformed to his son Jesus.
ili tufananishwe na mfano wa mwana wake ambaye ni Yesu Kristo.
So that we can be conformed to the image of his son who is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulichaguliwa ili ufananishwe na mfano wa Yesu Kristo, upate kuwa kama Yesu mwenyewe, utende mapenzi yake, utende kile ambacho unahitajika kutenda.
You are chosen so that you can be conformed to the image of Jesus Christ. So that you can become like Christ himself. So that you can do the purposes of God. Do what you're supposed to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
So that he can become the firstborn among as many.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili uwe mzaliwa wa kwanza kwa ndugu wengi.
So that he can become the firstborn among as many brethren.
Hata kama wewe ulikuwa last born, ukimchagua Yesu akikuchagua, you become like a first born.
When Jesus chooses you, you become like a firstborn.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Kwa sababu alikuchagua.
Because he chose you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili upate kuwa miongoni mwa ndugu, yani mzaliwa wa kwanza miongoni wa ndugu wengi.
So that you can be conformed to become like a firstborn among as many.
Hallelujah.
Hallelujah.
What a wonderful verse.
Kurasa kizuri hiki.
Ikiwa ukitembea ukijua kwamba nimechaguliwa,
If you walk knowing that you have been chosen.
ukifanya kazi ya Mungu ukijua kwamba nimechaguliwa,
If you do the will of God knowing that you're chosen.
kila chochote unachofanya unafanya ukijua kwamba umechaguliwa
Whatever you do, if you know that you've been chosen for the purposes of God,
kwa ajili ya makusudi ya Mungu, then utampendeza Mungu na utatimiza makusudio yake.
then you will please the Lord. And you will fulfill the purposes of God.
Utatimiza makusudio yake.
You will fulfill the purposes of God.
Hiyo verse inatuchochea
The verse challenges us
ya kwamba tumechaguliwa.
that we have been chosen.
Mimi nimechaguliwa, wewe umechaguliwa, na hujachaguliwa na mtu mwingine, umechaguliwa na Muumba mwenyewe.
That I am chosen. You are chosen. And you've not been chosen by anybody else. You've been chosen by God himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Amekuchagua utimize makusudi yake.
He has chosen you so that you can fulfill his purposes.
Haya, endelea the next verse. Haleluya. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita.
And
Wow. Akishakuchagua akubora ita. Come.
Anakuita kuja.
Kuja.
Come.
Nimekuchagua wewe.
I have chosen you.
Kuja.
Come.
If you resist to come,
Ukikataa kuja,
potelea mbali.
you are forgotten.
Lakini amekuchagua.
But he has chosen you.
Akikuchagua si utakuja, si akikuita unakuja, you come.
See, once he chooses you and calls you, you will come.
Praise God.
Hallelujah.
Akawaita. Na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Hallelujah.
Hallelujah.
Anakuchagua, anakuita, alafu anakuhesabia haki.
He chooses you, calls you, and he counts it as righteousness.
Tulikuwa wenye dhambi, akatuchagua, akatuita, akakuja akatuhesabia haki.
We were sinners, and he chose us, he called us, and he counted us as righteousness.
Hallelujah.
Hallelujah.
What a precious thing.
Kitu cha dhamana sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Oh my God. If I were you, I would be shouting.
Kama ningekuwa wewe ningekuwa ninapiga kelele.
Wale aliowahesabia haki akawatukuza.
And to them that he made righteousness, he glorified.
Sisi tumetukuka kwa sababu Yesu alituchagua.
We are glorified because Jesus chose us.
Alituchagua akaenda pale kwa msalaba, akafa kwa ajili yetu ili tuweze kutukuzwa.
He chose us and he went to the cross and he died because of us so that we might be glorified.
Unajua rais akikuja hapa, zamani walikuwa wakisemanga ati mtukufu rais.
You know, when the president comes here, sometimes they used to call him Your Excellency the President.
Akikuja anaitwa mtukufu rais. Hata sisi ni watukufu.
Even us, we are excellencies.
Kila mmoja wetu sisi ni watukufu.
Every one of us, we are excellencies.
Kwa sababu Yesu alituchagua, akatuita,
Because Jesus chose us and he called us.
akatuhesabia haki, alafu akatutukuza.
And he counted us as righteousness. And then he glorified us.
So mimi mkiniona nikicheza na bendera ni kwa sababu nimetukuzwa.
So if you see me dancing with the flag, it's because I have been glorified.
Unajua saa zingine mnaangalia na huyu kaka kamama
You know, sometimes you wonder, what is wrong with this lady?
na utu tubendera twake utu.
With her flags.
Hahola, si anafanya nini?
Nini, what is wrong? What is happening?
Ninacheza na hizo bendera kwa sababu nimetukuzwa.
I am dancing with my flags because I am glorified.
Nimetukuzwa.
I have been glorified.
Ninapotukuzwa na mimi namtukuza Mungu.
As I swing my flag, I am glorifying God.
Ninapotukuzwa na mimi ninamtukuza.
As I swing my flag, I am glorifying God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu amenitukuza.
Because he has glorified me.
Let's go to the next verse.
Tuendelee kwa kurasa nyingine.
Sasa tushamaliza kutukuzwa, basi tuseme nini juu ya haya?
What shall we say to this thing?
Si ilishaisha?
Yeah, it is finished now.
Eh? Basi tuseme nini juu ya haya?
What shall we say to this thing?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
If God is for us, who can stand against us?
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akishakuwa upande wako, ni nani mwingine ambaye atakuja juu yetu?
If God is on your side, who is it? Who that can stand against you?
Haleluya!
Hallelujah. We have already been glorified.
Tumeshatukuzwa. Nani atakuja juu yetu?
Who can stand against you?
Praise God.
Praise the Lord.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote.
He did not spare his own son.
Yaani kwa sababu ya Mungu kukupenda sana
Now, because God loved you so dearly
mpaka akamtoa mwana wake
that he gave his son
ili wewe utukuzwe.
so that you might be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hakutoa kwa ajili ya mtu mmoja tu.
And he didn't just give his son for one person.
Unajua kuna watu wengine katika wokovu unaona anaringa, wengine sijui wanajisikia aje, mwingine sijui anajisikia kwa sijui kiwango gani. Lakini imagine alimtoa kwa ajili yetu sisi sote.
He gave his son so for all of us.
Every one of us.
Kwa ajili ya sisi sote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Atakosaje? Put it in English. In English it sounds very good.
Yes.
So since he did not spare even his own son, but gave him up for us all, won't he also give us everything else? Oh, wow.
Hallelujah.
That is a very powerful scripture.
Hiyo ni maandiko yenye nguvu sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Atakosaje kutupatia hizi vitu zingine zote kama alitoa?
Won't he give us everything else if he gave his own son?
Hallelujah.
Hallelujah.
We have to wake up.
Lazima tuamke.
We have to be alert.
Lazima tuwe makini.
We have to understand his purpose.
Lazima tujue kusudio lake.
He was doing all this so that fulfill his purpose.
Alifanya mambo haya yote Ndiposa tuweze kufanya makusudio yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
He gave his son so that you can fulfill his purpose.
Alimtoa mwana wake so that ndiposa tuweze kufanya makusudio yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
He gives us everything so that we can fulfill his purpose.
Anatupatia mambo yote ndiposa tuweze kufanya makusudio yake.
And we must understand and be alert.
Lazima tuelewe na tukue makini.
Next verse. Put it in Swahili. Put it in Swahili. Anauliza hapa, ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu?
Who can accuse the chosen of God?
Nani atakaye kukushtaki?
Who can accuse you?
Ikiwa unatenda maagizo ya Bwana, ikiwa unafanya mapenzi ya Bwana, ikiwa unafanya jinsi Mungu anavyotaka, nani atakaye kushtaki?
If you do the purposes of God, if you do the will of God, if you do according to what God desires, who can accuse you?
Wewe ni mteule, ulichaguliwa.
You are a chosen of God. You have been chosen.
Ni nani atakaye kushitaki?
Who can dare accuse you?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki, si mwanadamu.
It is only God who counts it as righteousness. It is not man.
Tumehesabiwa haki na Mungu mwenyewe.
We have been counted as righteousness by God Himself.
Hata kama ulikuwa mwenye dhambi ya aina gani.
Even if you are, it doesn't matter the kind of sinner you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuwa ulikuwa muuaji, naweza kuwa msharati, naweza kuwa mwizi, naweza kuwa ulikuwa mtu wa aina yoyote mbaya,
You might be a murderer. You might be a fornicator. You might be a thief. Probably you are just a bad person.
lakini alituhesabia haki.
But God counted us as righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi ni wateule, tulihesabiwa haki.
We have been chosen of God. We have been counted as righteousness.
Mtu anayehesabiwa haki anatembea katika ushindi.
The person that has been counted as righteousness walks in victory.
Aliyehesabiwa haki anatembea katika ujasiri.
If you've been counted as righteousness, you walk as a brave person.
Aliyehesabiwa haki anatembea katika uhakikisho, you are sure.
Ukihesabiwa haki unatembea katika uhakikisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because sio mtu mwingine, ni Mungu mwenyewe ndiye mwenye kutuhesabia haki.
Because it is not any other person. It is God Himself who counts us as righteousness.
Hey, hiyo inanipatiaga nguvu sana.
That gives me a lot of confidence.
Let's go to the next. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Ninakuuliza, nani? Nani atakayekuhukumu ikiwa uko katika haki?
Who can pass judgment if you are counted as righteous?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
It is Christ who died.
Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu.
And more than that, he has risen from the dead.
Naye yuko mkono wa Mungu wa kuume.
And is seated on the right hand of the Father.
Tena ndiye anayetuombea.
And then he makes intercessions for us.
Ikiwa anafanya mambo haya yote, ni naye atakaye wahukumu?
And if he does all these things, who can pass judgment over you?
Nani atakaye kuhukumu wewe?
Who can pass judgment over you?
Hakuna.
There is no one.
Hakuna.
There is nobody.
Kwa sababu tumehesabiwa haki na Mungu mwenyewe.
Because we've been counted as righteousness by God Himself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Praise the Lord.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Yeah, what can separate us from the love of God?
Nani atatutenga na upendo wa Kristo?
What can separate you from the love of God?
Je, ni dhiki
Is it persecution?
au shida
Is it problems?
au adha
Suffering?
au njaa
Or starvation?
au uchi
Or nakedness?
au hatari
Or any form of danger?
au upanga?
Or the sword?
Nothing. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo?
Nothing can separate us from the love of God.
Kama ilivyoandikwa
As it was written,
ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
yeah, that we are persecuted during the day.
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wanaochinjwa.
We've been counted as the sheep in the slaughter.
Hata ukihesabiwa kama kondoo anayechinjwa,
Even if you're looked at as a sheep that is going to slaughter,
hakuna yule ambaye
there is no one.
atatutenga na upendo wa Kristo.
There is nothing that can separate us from God's love.
Ikiwa tuko na huo msimamo wa Kristo,
If you are standing on that purpose,
ikiwa utakuwa na huo msimamo katika wokovu wako,
if you will have that conviction in your salvation,
hakuna chochote ambacho kitakutenga na upendo wa Kristo.
there is nothing that can separate you from God.
Kama ilivyoandikwa, okay, lakini katika mambo yote tunashinda,
But in all things, we are more than conquerors.
na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
And we are more than conquerors. To he, through him who loved us.
Lakini kwa hayo yote, haleluya, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda.
And in all these things, hallelujah, we are victorious. And we are more than victorious. To him who loved us.
Tunashinda kwa ajili ya yeye anayetupenda.
We are victorious because he loved us.
Sisi ni zaidi ya washindi kwa ajili ya yeye anayetupenda.
We are more than conquerors because of him who loves us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakao kuwapo, wala wenye uwezo
Neither death, nor life, nor the angels, nor those in authority, nor what is present, nor the things that are coming, nor those principalities.
hawawezi kututenga na upendo wa Kristo,
They can never separate us from the love of God because we are chosen, because we've been counted as righteous.
kwa sababu tumechaguliwa, tumehesabiwa haki. Haleluya.
Hallelujah.
Wala yaliyo juu,
Whether the things above or the things beneath
wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana.
or any other creature can never separate us from the love of God that was in Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna.
There is nothing.
Kama wewe unaamini kuna kitu kitakutenga, mimi ninaamini ya kwamba hakuna, kwa sababu Yesu alishatuhesabia haki.
If you understand this, I know there is nothing that can separate me because Jesus has already counted us as righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise God.
Praise the Lord.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Thank you Jesus. Nataka tu ujiulize, ni nini kitanitenga na upendo wa Kristo?
Asante Yesu. I want you to ask yourself, what can separate you from the love of God?
Ni nini hicho ambacho kitakufanya ugeuke?
What is it that can separate you from God?
Nini hiyo ambayo itakufanya umwache Mungu?
What is it that can make you to leave God?
Yesu alimaliza yote msalabani.
Jesus paid it all.
Alimaliza yote.
He finished it all.
When I had cancer,
Wakati nilikuwa na saratani,
nilifikiria kwamba I'm finished.
I thought that was the end of me.
Lakini because of his purpose,
Lakini kwa sababu ya kusudio la Mungu, ninaishi hadi leo na nitaendelea kuishi
I live on today. And I'm still going to live to fulfill his purpose.
kufanya kusudio la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna miujiza Mungu ametenda katika maisha yako.
There are miracles that God has done in your life.
Kuna mambo Mungu amekufanyia.
There are things that God has done for you.
Hajafanya tu kwa sababu amefanya, lakini amefanya kwa ajili ya kusudi, ya kwamba utimize kusudi lake.
He just didn't do them for the sake of doing them. He did them for a purpose, that you will fulfill his purpose.
Na kusudi lake ni kuwafikia wengine, kuhubiri injili hii.
His purpose is that you will reach to many, to preach the gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuambia wengine kuhusu Kristo.
To tell others about Christ.
Mama, haukuolewa tu kuzaa, lakini umeolewa ukutane na mume wako, utimize kusudi la Mungu.
You are not just, didn't get married just to give babies, but you've been married so that you meet with your husband to fulfill the purpose of God in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mtoto uliyezaliwa, haukuzaliwa tu kwa wazazi wako, umezaliwa kijana, utimize kusudi la Mungu.
You young man who were born, you are not just born for the sake and that particular time. You've been born to fulfill the purpose of God. Do not forget yourself like Eve.
Usijisahau kama Eve. Usijisahau.
Don't forget yourself.
Nini
What is it
kitakutenga na upendo wa Kristo?
that can separate us from the love of God?
Praise God.
Bwana asifiwe.
I just want us to stand.
Nataka tusimame kwa miguu yetu.
Nataka tu uinue mikono yako juu.
Just lift up your hands to Jesus.
Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Tainama tasujudu,
Mungu ni mmoja tu.
Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini
Ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu. Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Oh, Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu. Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Nataka tuimbe kwa sauti. Utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Oh, utamwambia nini ukimwona?
Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu.
Tunainama,
Tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Oh, Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu. Tunainama, tunasujudu, Mungu ni
Oh, haleluya. Bakasata kashara.
Zebarando seke pasarako shatapa.
Oh, bakasata kashara.
Rekete de basatarabando seke pratadadi Rikado shatapanda zeke dosti kedeba Rakosa tapata diarabazande Ipapo sheke proste kede batanda rakosa Atondoro prosatara bakatia Ipayande rebanda radoshe tele prosa Ipapose ke pakatari da banda radosha darapa Zebarado seke prosataine ante rekele banda zeradabakusha Ipapose ke proseke tandi andi arabaradi adakoste kereba Ishatapatande rikapasata Azetele brando sodo proshatata Rikapapasika yanda rakusi Rikatosto do proshatarabanda rakosa darapaya Ikarate seke pande araba Radoshe tere bande rebrandi araba Ikapaya desere bakata Rikatosta rapata rani karakusi arabaya Zipatande rabakatara radosatapa.
Oh, ya Oh,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Rakapasatanda rabande zede patara kusatapa.
Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja
Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Oh,
Celebrate, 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 celebrate. Jesus Lord. Na Yesu ndiyo huyo Mungu mmoja. Na Yesu ndiyo huyo Mungu mmoja. Na Yesu ndiyo huyo Mungu mmoja aliyedhihirishwa katika mwili. Mungu aliyekuja kama mwanadamu. Haleluya. Akaonekana na malaika. Akahubiriwa kwa mataifa yote. Akaaminiwa na wote. Akachukuliwa juu katika utukufu. Na tena yeye ndio Tito anasema anakuja, Mungu mwenye baraka anarudi tena. Haleluya. Haleluya. Na akauliza atakaporudi, je, atapata imani? Uliza mwenzako, huyu Mungu mmoja akikuja, uko tayari kukutana na yeye? Uko tayari kukutana na yeye? Haleluya. Inua tu mikono yako, chukua dakika moja, mshukuru Bwana. Asema asante, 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 ewe Mungu wangu. Nasema, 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 ewe Mungu wangu. Nasema, nasema. Haleluya. Katika hali hiyo, wale wanataka kukimbia huko, unaweza kimbia haraka. Wale wanataka kukimbia hapa, chukua dakika 1.5. Ukitaka kimbia hapa, kimbia tu haraka haraka. Ukitaka kimbia huko, na kama uko sawa, inua tu mikono, endelea kumshukuru. Unasema.